Tafadhali tembelea YouTube chaneli yetu kwa kuandika Busati TV Online.
Kitendo cha kuwahadithia tu watoto, uvumilivu wao mdogo sana.
Ha.
Anaweza mtoto skuli akaenda kumhadithia kabisa mwalimu, baba anamtesa mama, umenielewa vizuri? Lakini mtoto akidadisiwa kidogo tu na mtu mwingine anaweza akafunguka kuelezea yale. Kwa hiyo watoto wakati mwingine wanaweza au anaweza kwambia sasa, ukienda kwa bibi yako mwambie baba yako ana hivi na hivi na hivi, anamtesa mama, ana mtu anakaa kule Bi Hadija. Kwa hiyo zote hizo ni siri za ndani tayari. Au wakati mwingine baba yako hapa hatoi chochote, au sio? Anaweza akaenda huko, baba tunaye, lakini hana lolote, si wa hichi si wa hichi. Unaweza kushangaa mtoto mdogo anavyofafanua mambo, lakini mambo mengine yanakuwa ni ya ndani, amelishwa na anaweza akafunguka kiroho safi kabisa.
Kwa amelishwa ama kutoka. Kwa maana hiyo uliozungumza Mwalimu Hassan, inawezekana mtoto huyu akatumika kwa wakati mwingine kwa huyo baba mwingine au mama mwingine,
Yes, inawezekana pia,
kachukue kule ndizi, leo hakuna chakula ndani, athari
inawezekana sana sana, ina athari, kwa sababu mtoto vile vile atafuata nyayo zako, na ni hatari zaidi mama kumtuma mtoto wake wa kike kwa mwanamme mwingine mwenye mahusiano naye.
Kwenda kuchukua chipsi kuku.
Narejea tena by capital letter, tena watu wapigie mstari huko waliko. Ni hatari kubwa na ni balaa kabisa mama kumtuma mtoto wake wa kike, hata kama ni mjane, aende kwa mwanamme mwingine mwenye mahusiano naye, kamwambie mjomba wako Hassan akupe hichi hichi hichi. Tena anapewa mjomba wa mule pale.
Anaitwa anko, anko, anko,
Mara nyingi anko kwa kizungu tena kuonesha msisitizo kwa kizungu baba.
anko,
Haya, umeona? Kamwambie anko nani. Sasa ubaya kwamba inawezekana mtoto anayetumwa ni mwari, sawa?
Sawa
Wewe unaenda siku atakuwa na shida, utamwambia anko, nilikuwa na harusi nataka. Anko anaweza kala kuku na mayai. Kwa nini kaweza kwako asiweze kwa mtu mwingine, sio?
mtihani kweli kweli, nimekuelewa.
Umeelewa vizuri eh? Kwa nini kaweza kwako asiweze kwa mwanao? Ndo kazi ambazo zimo katika jamii sasa. Kwa hiyo wakati mwingine wazee wanakuwa wanachangia sana hiyo. Au hata ukisikia baba wa kambo wakati mwingine wanafanya mahusiano na watoto wao, wale watoto wao wa kambo. Mara nyingi mahusiano yale yalikuwa na zamani, pengine kabla hajaoa anaitwa pembeni, au sio?
Sawa sawa.
Madhali sasa akishamuoa mama na yumo mle mle ndani, kwa hiyo kile kilichokuwa kikifanywa kabla kinafanywa nini? Kinaendelezwa, kwa sababu wamepata maeneo maalum mahususi. Lakini mara nyingi ukifanya utafiti, watoto hawa mara nyingi wazee wao walikuwa na mahusiano kabla. Natambua uwepo wa watu pia wakorofi, inawezekana wala hawakuwa na mahusiano kabla, lakini akaamua tu kufanya uhuni, maana hasidi hana sababu.
Asante sana Mwalimu Hassan.
Kwa habari mbalimbali zinazohusu jamii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare Busati TV Online.